Nao wanachama wa bunge la kaunti ya Bungoma wanatahadharisha dhidi ya kupunguzwa kwa mgao wa kaunti, wakisema utaathiri utoaji huduma katika magatuzi. Wawakilishi wadi hao kwa ushirikiano na baraza la magavana walisema kaunti tayari zina upungufu wa kifedha na hatua hiyo italemaza shughuli zaidi.
Pendekezo la kupunguza mgao wa bajeti kwa kaunti kwa shilingi bilioni 20 linasababisha hofu kwa magatuzi. Wawakilishi wadi katika kaunti ya Bungoma wanasema pendekezo hilo ni ukiukaji wa katiba.
Warai wenzetu ambao wako katika Senate na wale ambao wako katika national ambao tunaita wabunge, tafadhali hii mgao ya pesa, mbona wanakata pesa ambazo zinatoka national kuja kwa county? Na kila kitu imekuwa devolved. Ukienda health devolved, agriculture devolved, part of roads infrastructure devolved. Tutafanya namna gani kama sisi viongozi wa county?
Ninyi mkikaa kwa bunge, hakikisha kwamba pesa za watu wa Bungoma zikuje wapi? Bungoma. Na pesa za Nairobi zibaki wapi? Nairobi.
Kiasi hicho kipya kinachopendekezwa, iwapo kitazingatiwa na bunge la kitaifa, kitakuwa shilingi bilioni 5 chini ya kile kilichoziendea serikali za magatuzi katika mwaka wa kifedha uliopita, pamoja na shilingi bilioni 20 chini ya kile walichokuwa tayari wametengewa katika mwaka huu wa kifedha. Kupitia mkataba wa maelewano na bunge la kitaifa, Rais Ruto alipendekeza marekebisho ya kupunguza mgao wa kaunti kwa shilingi bilioni 380 kutokana na mgao wa awali uliopendekezwa wa shilingi bilioni 400. Hatua hiyo inatokana na hatua ya rais ya kurejelea bajeti baada ya kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Lakini wawakilishi wadi wameungana na baraza la magavana wakisema upunguzaji uliopendekezwa utaathiri utoaji huduma katika magatuzi. Doreen Arange, Darubini Wikendi.